Amesema vizuri, lakini pali pamoja tu mama, watoto tuwe tukijua, unajua Kadzo tu, wanawake wanakosa ile uhuru wao wa kuwa unaambiwa mume wako akishakufa ni kama we huna nafasi kwa hiyo boma, unatoka.
Naam.
Usitoke kama una watoto wako, manake unaweza kuwa una watoto wadogo ukimbilie mambo ya kwenda kuolewa ukapatisha watoto tabu na familia yake iko. Akifa baba, sio familia mzima imekufa Kadzo, lazima wanawake tujue hilo. Kwa hivyo hao watoto wana nafasi yao kwao. Mama afe, baba afe, wana nafasi kwa hiyo boma. Nyanya afe, babu afe, wale watoto wana haki zao kwa hiyo boma kabisa. Wanawake wamekuwa wamefunikwa sana, wakawa hana uzungumzi. Manake shemeji akija kuambia kama utaki ni kuoe, funganya uende wapi? Tambia mimi naweza funganya nikenda, kwa sababu mimi ni mtoto wa mke wa boma damu nyingine kule mimi nilizaliwa, lakini hao watoto wangu siwawachi.
Lakini hawa watoto.
Na wewe wanawake wa sasa Kadzo, tumelemea kidogo. Wewe unapoondoka ukiacha watoto, kama umejiona uhuru wako wa kuambia utoke uache watoto, unawasahau. Kama hicho kisa umekitaja hapa, mpaka inafika mtoto anapigwa na kufa kama huwa Mombasa, kwa sababu ule mke aliwasahau. Huwezi kutuambia ati bwana alisema wewe usikanyage huko. Kuna sheria, kuna koti, wanafanya nini kwenda kule? Ukifika kwa kadhi unaambiwa kabisa, shule hata ikifungwa, chukua mtoto wako ukakae naye juu ni wako, ulimzaa. Wakati wowote ukisikia kwenda kumtembelea mtoto wako, mnakaa chini na ule mume. Sio kuachana ati kunaleta ugomvi, sio kuachana tuachane na tumechangia damu. Tukiwachana tupatiane nafasi, labda hatukueleana ama kitokee kifo. Nipe nafasi ya kuona watoto wangu, kama ni kila weekend, nipe watoto wangu. Pale utakuwa umemzidi ule mke mwingine aliyokuwa na mume wako, manake chochote kile utakachoambiwa na watoto wako, na watoto waongee uongo, utakaa chini na mume wako umwambie, mbona mimi nasikia watoto wasema jambo kadhaa kadhaa. Basi kama mume wako, mke wako hawawezi, mimi na wewe tuliachana, lakini hatutaachana, tuna damu pamoja. Nipe watoto nikae nao, uangalie watoto. Lakini hiyo kazi ya kusema ati wewe kwa sababu ya watoto, watoto wako pale, usononeke tu, uolewe pale, ufanywe kama maid, ufanywe kama mtu ueleweki, kwa sababu wewe wakufa watoto. Watoto wana sheria yao, watoto wana usemi wao. Koti iko pale itawasimamia watoto, walishwe, wasomeshwe mpaka zile zile shule walikuwa wakisoma na wavishwe. Na ikizidi sana wanaandika barua, mpeni huyo mama watoto, na kati ya mali ile ilibaki, kila mwisho wa mwezi itolewe pasenti fulani ya kuangalia watoto. Sio wanawake kila siku tuwe wanyonge. Kama huyu alizuiwa kabisa kwenda kuona watoto wake, kwa nini umzuie kwenda kuona watoto wake? Hiyo si haki. Kwa hivyo wewe ukiona familia inakupeleka hivyo, wazindue kazi, hebu waambie tena, uambie na wafuatilie ile, kuna haki kule nje, kuna makoti, kuna makadhi, kuna wazee wa kijiji, kuna nani. Msiache watoto wateseke kwa sababu wewe uliambiwa na mume wako usikanyage pale ama.
Aya, mama tuambie.